Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mapema leo hii Umoja wa Machifu Tanzania wamemkabidhi tuzo ya pongezi mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Khalid Gangana kwa kutambua mchango wake katika kuelimisha mila, desturi na utamaduni wa Mtanzania kupitia tasnia ya habari. Gangana, mtangazaji wa TV na radio ambaye hivi karibuni alishinda pia tuzo ya Shining Star Awards Africa kama mtangazaji bora wa Afrika upande wa televisheni, ameshukuru umoja huo wa machifu kwa kuona na kutambua kazi zake za upashaji wa habari. Tuzo hiyo imetolewa na Chifu Machimu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Can I start? Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa salama, lakini pia kwa umuhimu kabisa nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi nzuri inayoifanya katika kudumisha amani, lakini pia maendeleo, kiasi kwamba tumefika hapa teknolojia ya habari imeboreshwa sana. Kwa hiyo nashukuru. Kwa kusema hayo, tumeongozana na machifu hapa kwa heshima kubwa, tukiwa tumekuja kwa dhamira kuu moja ambayo ni kupongeza juhudi za wanahabari, lakini kwa umuhimu zaidi mwanahabari Khalid Gangana ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshiriki kikamilifu katika kuelimisha na kuchochea mila na desturi pamoja na utamaduni wa Mtanzania. Kwa hivyo machifu wamejiridhisha pasina shaka kwamba mtu huyu, mwanahabari huyu anahitaji pongezi za dhati kutoka kwa machifu, ikiwa ni katika kumtia moyo, lakini kutia moyo waandishi wengine ambao pia wanahaswa kuendeleza jitihada hizi. Kwa hivyo machifu wamekuja hapa wakiwa na tuzo ambayo ni tuzo ya pongezi kwa mwanahabari huyu na mtangazaji wa redio pamoja na TV kwa jinsi ambavyo amekuwa akishiriki katika kuelimisha na kuunga mkono tamaduni, mila pamoja na desturi. Tunawashukuru sana, tuko pamoja na nyie. Kwa umoja wa machifu tunatambua shughuli ambazo tasnia ya habari zinafanya katika kudumisha na kuenzi mila na desturi ya Mtanzania. Asante sana. Kwa majina naitwa Kasiano Sinkwenge, ni mwanafalsafa na maadili, lakini pia ni katibu mkuu taifa wa taasisi ya timu ya wafikiriaji duniani, ambao kwa sasa tunaandaa Royal Tour ya kuwatembelea viongozi wakuu wa nchi pamoja na bibi wa taifa. Nashukuru sana.
Naitwa Chifu Machimu, miongoni mwa machifu waandaaji wa tuzo ya heshima ya mtangazaji bora katika masuala ya mila, desturi na tamaduni za Mtanzania, na hii ni katika kuenzi na kuheshimu habari za uongozi bora wa Mheshimiwa Chifu Hangaya Daktari Samia Suluhu Hassan, vile amejipambanua kwa Watanzania kuleta swala zima la mtangamano wa kuirejesha nchi yetu katika swala zima la kuwa Watanzania ni watu walio na mila, desturi na tamaduni zao. Tumeandaa tuzo hii kwa heshima kutambua mchango mkubwa wa wanahabari Tanzania, vile ambavyo wanahabari wamekuwa wakijishughulisha vikamilifu katika kuhabarisha Watanzania na dunia kwa ujumla, hususan katika masuala mbalimbali ya nchi, kufikisha ujumbe wa viongozi wakuu wa nchi. Na tamsia hii ndio imekuwa chachu kubwa ya kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Machifu wametambua mchango wa wanahabari na vile wametambua pia mchango mkubwa unaofanywa na wanahabari, lakini kwa nafasi hii machifu wameona kuja kukabidhi tuzo ya mtangazaji bora wa masuala ambayo amejipambanua katika kuelezea habari za mila, desturi na tamaduni, ambaye ni Khalid Gangana. Kwa sisi kwa niaba ya machifu tumeleta kukabidhi kuwa ni chachu ya Kutambua mchango mkubwa wa wanahabari wote na kuwatia moyo wanahabari kuendelea kuihabarisha dunia na Tanzania, hususan katika swala zima la kufata maadili na mienendo mizima ya kuiletea heshima Tanzania. Hii ndio lengo letu, na sasa baada ya maneno machache tutakayoyatoa hapa, zoezi litakaloendelea ni kukabidhi tuzo ambayo tumekuja kuileta hapa TBC kama kiwakilishi cha wanahabari wote Tanzania. Asanteni wanahabari kwa kushiriki nasi kufikisha ujumbe huu.
Habari ya saizi ndugu wanahabari, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika. Kwa nyongeza ya hayo pia nimepata heshima ya kuteuliwa kama makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Lengo kubwa ambalo limetufikisha hapa katika chombo kitakatifu hiki ni kuweza kutoa pongezi, lakini pia kutiana moyo kwa kijana mwenzetu Khalid Gangana ambaye ni moja kati ya waandishi wa habari au watangazaji bora kwa sisi kwa muda huu ambao tumefuatilia vema na tukaona ni vizuri tuweze kumtia moyo na kumshika mkono. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kumpongeza rafiki yetu, si kwamba peke yake ndiye anayeweza, wapo wengine wanaweza na wanaweza sana, lakini kwa wakati huu tunavyo vigezo vingi ambavyo vimetufanya kuweza kumletea tuzo hiyo na cheti cha heshima, kwa sababu nadhani ndugu waandishi wa habari, kwa wachache ambao mlikuwa tayari kwenye uandishi kipindi cha Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, aliongoza vema matangazo ya kifo chake kuanzia visiwani mpaka bara mpaka kukamilisha tukio. Hivyo tulikuwa makini naye sisi kama viongozi wa kimila hatujalisahau, na tukaona vema si busara tuweze kunyamaza kimya hali ya kuwa tunaona utendaji bora wa kazi zinazofanyika kupitia chombo hiki cha taifa. Hivyo kwa dhumuni la dhati kabisa tuendelee tu kuheshimu chombo hiki na kuendelea kuwapongeza pia TBC. Mmekuwa chombo pekee ambacho kimesimamia mambo ya kimsingi na kuendelea kutoa elimu kwa umma na jamii inayotuzunguka juu ya habari ya mambo yaliyo muhimu ya msingi yanayostahiki katika kuishi kwetu. Kama nilivyoweza kueleza, mimi ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni. Nimekuwa pia mwalimu wa mafundisho ya ukweli wa kuishi. Mara nyingi kumekuwa na jambo ambalo wengi limekuwa ni changamoto kwao, linalowasababishia hata mfumo wao wa maisha kuharibika. Mtakuwa mashuhuda. Ni hapo tu Geita juzi tumepokea taarifa za kijana aliyejinyonga baada ya kukosa fedha ya nauli ya kwenda ukweni. Wangapi mmesikia? Mnafahamu ni kwa sababu gani imetokea hivyo? Ni kwa sababu tunahitajika kuchukua majukumu yetu. Sisi kama viongozi wa kimila, moja kati ya lengo kubwa pia tulionalo ni kuelimisha jamii juu ya habari ya mila na desturi, lakini pia juu ya habari ya ukweli wa kuishi. Pamoja na kwamba tunazo taarifa ameshapokea baadhi ya tuzo kwa utangazaji wake, lakini nasi kama machifu tukaona lazima tumtie moyo kijana mwenzetu katika jambo hilo ambalo hakika ni la kutiana moyo. Maana unajua kuna wakati mwingine watu hupenda kutiana moyo mtu akifa. Sisi ndugu yetu Khalid tunaomba tukutie moyo ukiwa bado uko hai.
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa neno lake. Najua hiki chote kinachotokea yeye ndio amelisema hilo na ndivyo ambavyo vinakuwa hivyo. Pili, niwashukuru sana Umoja wa Machifu Tanzania na niwapongeze machifu wote kwa kazi zao kubwa ambazo wanaendelea kuzifanya, hususan katika kuhakikisha kwamba mila na tamaduni za Tanzania zinaendelea pale zilipotakiwa kuwepo. Najua kumekuwa na upepo mkubwa unaovuma hususan kwa mataifa mengine magharibi kupenyeza tamaduni zao ambazo pengine zinaweza zikawa mbaya na zikatafsiriwa vibaya kwenye taifa letu, lakini machifu wamekuwa wakilipigia kelele hilo na hata viongozi wakuu wetu wa nchi, lakini kwa sisi vile vile wa Tanzania kwa ujumla, hata kwa waandishi wa habari kwa kipekee hiyo, kutokana na kazi yao kubwa sana. Hii inaweza ikawa ndio tuzo yangu kubwa kuliko zote kuwahi kutokea, na sidhani kama itaweza kutokea kama hii nyingine, kwa sababu Machifu Tanzania, na unajua kabisa machifu wa Tanzania wanaongozwa na Chifu Hangaya. Kwa hiyo najua kuna baraka hapa za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nimefurahi sana, lakini imenipa maswali mengi ya kujiuliza, likiwemo je, nitaweza kufanya kile ambacho huwa wanakifuatilia? Sikulijua hili kama hawa machifu nao wanafuatilia, lakini kwa hiki niwaambie waandishi wa habari wenzangu, watu wanafuatilia shughuli zetu ambazo tunazifanya na tusikate tamaa. Najua tuna changamoto kadhaa, lakini sisi tuendelee kufanya kazi kwa sababu watu wapo ambao wanaona na wanafuatilia, basi ikiwapendeza huwa wanatupongeza. Mimi nimeshukuru sana na nimefurahi kwa pongezi hizi. Niwatakie tu Mungu aendelee kuwaeka machifu hawa na wengineo, najua wanawakilisha, na naambiwa na safari yao nyingine ya kutembelea viongozi wakuu wa nchi ikiwemo bibi wa taifa, ni mama mzazi wa Rais Samia. Yes, yeah, ndio bibi wa taifa huyo. Unajua kuna mama wa taifa wengine wakichanganya hapo. Kwa hiyo niwatakie majukumu mema kwenye hilo, lakini pia kwa waandishi wa habari wenzangu nashukuru kwa support ambazo mnanipa na ambazo mnaendelea kufanya katika majukumu yenu. Kwa leo sina la kusema zaidi ya kushukuru, na pia najua TBC watafurahi sana. Nitapeleka hizi pongezi. Kwa bahati mbaya viongozi wengi wapo hapo katika mkutano mkuu kule Zanzibar wa 7, lakini taarifa hizi zimewafikia na zitaendelea kuwafikia. Sina la ziada, nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Yes, asanteni sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.